Watu wa Chalinze, Bwana Yesu apewe sifa. Narudia, watu wa Chalinze, Bwana Yesu apewe sifa. Tupungiane mikono yetu namna ile kama tuko pamoja. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwanza nianze kumshukuru sana Mungu kwa sababu ya neema ambayo ametupatia ya kuwa hai na kuwa wazima, kwa sababu bila uzima tusingekuwa hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mkono wa Mungu umetubeba mimi na wewe, tumekuwa wazima kwa neema yake. Sema amina.
Amen.
Imempendeza Mungu tarehe ya leo, tarehe 15, tuwepo kwenye ardhi hii ya Chalinze. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa ni mfululizo wa ziara ya askofu pamoja na makamu askofu katika makanisa yetu nchini. Tumeanza ziara hii mapema tarehe 11 kule Ifakara na hatimaye Morogoro na sasa Chalinze, na hatimaye tutaendelea mbele maeneo mengine ambayo yanastahili kufikiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini sasa ni wakati wa Chalinze na tuna siku tatu hapa, leo, kesho pamoja na kesho kutwa. Bwana asifiwe sana. Ni siku tatu muhimu sana. Mungu amewapa neema. Wengine wana siku mbili, lakini nyinyi mna siku tatu. Bwana asifiwe sana. Hii ni kuonyesha kwamba mmebarikiwa na mmepata neema kubwa. Haleluya. Nataka niwaambie ndani ya siku hizi tatu hakuna kitu ambacho kitashindikana mbele za Mungu.
Amen.
Yote ambayo Mungu amekusudia kuyafanya atayafanya na hakuna wa kuzuia. Sema amina kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati taifa la Israeli lilipokuwa linavuka ng'ambo ya nchi za Yeriko kule, yale mataifa yaliyokuwa ng'ambo ya mto yalisema walipokuwa wameona wale wapelelezi wamekuja kupeleleza nchi, waliwaambia wale wapelelezi, tumesikia matendo makuu ambayo Mungu anayafanya kwa mikono ya taifa la Israeli. Bwana asifiwe sana. Huko ng'ambo ya mto. Sema amina kanisa. Na wakasema mioyo yetu iliposikia imeyeyuka. Sema amina kanisa. Nataka niwaambie tulikotoka hakuna mambo madogo yamefanyika, ni mambo makubwa sana. Tumemwona Mungu pale Ifakara, Mungu amefanya mambo makubwa na kwa ukubwa zaidi. Tulimwona shetani akianguka kutoka juu na kushuka chini kabisa. Tuliona watu wakipokea majibu yao ambayo Mungu alikusudia wayapokee. Lakini haikutosha, Mungu aliwabariki watu katika eneo la Ifakara. Tukafika Morogoro, Mungu akafanya matendo makubwa zaidi kadiri ya alivyotaka kufanya. Amewaacha huru watu waliofungwa, waliokuwa na vifungo vya mateso, magonjwa na umasikini. Mungu akaweka huru. Sasa tuko ng'ambo ya pili ya Chalinze. Sema amina kanisa. Yale mliyosikia na kuyaona yatatendeka hapa ndani ya siku hizi tatu. Miujiza mikubwa itafanyika, mambo mazito yatatendeka hapa kwa mikono ya mitume. Kwa mikono ya mitume hawa ishara zitafanyika. Biblia inasema kwa mikono ya mitume ishara zitafanyika. Nasema hata wagonjwa wakaletewa leso na wakapata uponyaji. Na wengine kwa kugusa tu mikono ya mitume wakapata uponyaji. Wengine kwa kuguswa na kivuli cha mitume wakapata uponyaji. Yale mambo tuliyosikia na kuyasoma katika Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume, sasa yatatendeka hapa Chalinze. Sasa yataonekana hapa Chalinze. Sema amina kanisa. Nataka niwaambie siku tatu hizi zitakuwa ni siku tatu ambazo ibilisi hatang'aa katika maisha yako. Siku tatu hizi shetani atafyata mkia wake na atatulia huko, atawaacha watoto wa Mungu wakiwa salama. Mpe Yesu makofi ya utukufu kabisa. Haleluya. Leo tarehe 15 makamu askofu wanamuita Kifaru. Haleluya kanisa. Atafungua ukurasa hapa Chalinze. Haleluya kanisa. Na nimepanga kitu kimoja. Leo makamu atafungua, atafundisha. Kesho mimi nitafundisha. Haleluya kanisa. Lakini siku ya Ijumaa nitapoza wagonjwa. Haleluya. Kwa hiyo kesho itakuwa ni kazi moja tu ya kumwaga zege. Haleluya. Haleluya. Alafu Ijumaa nitapoza wagonjwa. Kwa sababu Biblia yangu imeniambia nendeni mkapoze wagonjwa, watakaseni wenye ukoma, waacheni huru waliofungwa. Na hii ndio kazi Mungu amenituma. Na kama usipoelewa, hii kazi ni kazi ya kitume. Na ni kazi za kitume. Kazi za kitume ni kuhakikisha kila kilichokuwa kimekufa kinakuwa hai. Nisikilize, narudia tena, kila kilichokuwa kimekufa kitakuwa hai.
Na mambo yaliyokuwa magumu hayaendi yataenda kutokea hapa. Kwa hiyo kesho uje upate nafasi ya kunisikiliza. Lakini Ijumaa nitakuwa ninapoza wagonjwa, ninatamka matamko, ninatabiri, ninazungumza mambo yasiyotajwa yakatajwa, yale mambo ambayo masikio yako hayajawahi kusikia yatasikika siku hiyo. Sema amina kanisa. Yale madaktari wameshindwa, Mungu atayafanya. Yale ambayo akili zako zimefika mwisho, Mungu atafanya. Nataka nikwambie Mungu atarejesha vilivyopotea. Nataka nikwambie Mungu atafungua milango ya biashara. Mungu atakupa afya, hutakuwa mgonjwa tena. Ukiona nimefika hapa Ijumaa, ujue kuumwa na magonjwa ya Kimisri hayatakupata tena. Sema amina kanisa. Sema amina watu wa Mungu. Nisikilize watu wa Mungu. Mimi huwa siongei tu na wala sibahatishi. Mimi Mungu amenituma. Na amenituma kwa ajili yako. Na niko hapa, siko hapa kupoteza muda wangu au gharama zangu. Tunatumia gharama kubwa kuzunguka kwenye nchi hii. Tukitumia mafuta, tukitumia gharama za kulala, kula, tumeacha familia. Katika hayo yote niliyoyaacha, sijayaacha kwa bahati mbaya. Nimeyaacha ili wewe mtoto wa Mungu ufurahie uokovu wako. Nimeyaacha ili kukufungua wewe uliofungwa. Yesu akasema imetupasa kufanya kazi maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Tunaposema usiku, kuna muda ambapo hatutaweza kutembea kuzunguka namna ile. Inawezekana umri wetu tunatupa mkono, lakini Mungu ametutu bado kijana, vijana wadogo, anataka tutembee tuwafungue watu. Na kwa kuwa kwangu ni mchana sasa, shetani lazima apate tabu. Kwenye wakati wangu wa mchana wangu, Ibilisi hatatenda kazi nikiwa hai. Sema amina kanisa. Atapigwa kila kona, atapigwa akija kaskazini, akija kusini, akija mashariki na magharibi, atapigwa shetani. Sema atapigwa. Sema atapigwa. Sema siku tatu hizi shetani atapigwa. Na Mungu atawaachilia walio wake wamtumikie Bwana. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Kwa majina yangu ninaitwa Bishop Dr. Amos Olgo Ponela. Nilikuwa nawasalimia watu wa Chalinze. Mimi ni muasisi na mwanzilishi wa huduma hii ya Bible Church International Mount of Change Tanzania. Nina mke na watoto wawili na wamewasalimia sana. Wameniambia niwasalimie sana na niko hapa kwa baraka zao. Bwana asifiwe sana. Na jana usiku mtoto wangu akawa ananiambia, sasa baba uko mkoa gani? Nikamwambia sasa niko Morogoro naelekea Chalinze. Haleluya kanisa. Akasema ukifika kina Sam kule kawasalimie. Sema amina kanisa. Anamkumbuka Sam. Sema amina kanisa. Kwa hiyo na mimi nimeona niwasalimie, lakini kanisa letu la Iringa na pote tulikopita Ifakara na Morogoro wanawasalimia sana. Yesu awabariki. Tuko hapa kwa ajili yenu, msiogope. Wakati huu ni wakati wenu, mjidai, mpo tayari kuongea na mtumishi wa Mungu na mtapata majibu ya maswali yenu. Yesu awabariki sana. Asante sana.